Mimi naitwa Kasimu Mshamu, ni mwenyekiti wa Yanga Afrika kanda Ilala. Kwanza ni upongeze uongozi wa mkoa kwa tamko zito na tamko muhimu walilokuja nalo. Kimsingi nilichoelewa, wamekuja na katazo la mwanachama yoyote wa Yanga Afrika kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na mambo ya klabu. Yanayotokea tunayaona. Viongozi wamesemwa vibaya sana katika baadhi ya mechi ambazo tumesuluhu aidha tumefungwa. Yanga ina maadili yake. Yanga ina msemaji. Tuwaache wasemaji wa klabu waisemee klabu. Kama mwenyekiti wa kanda Ilala naunga mkono juu ya tamko hili na nimuhakikishie mwenyekiti wangu wa mkoa, sisi kanda Ilala tutakwenda kusimamia matawi yote ya kanda Ilala kuhakikisha agizo hili linatekelezeka. Lakini marufuku imepigwa kwenye mkoa, lakini kwa kanda pia, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti, niseme pia kwenye kanda Ilala pia tunapiga marufuku hali hiyo iliyopigwa marufuku na mkoa. Sisi kanda Ilala tunajuana, tunajuana kwenye matawi, tunajuana jinsi tunavyokwenda uwanjani, tunajuana mmoja mmoja. Yeyote atakayekaidi agizo hili, tuseme wazi, Ilala tutamshughulikia. Tutashughulikia kuanzia kwenye tawi lake, lakini hata tukikukuta uwanjani unavunja agizo hili, tutaitetea Yanga popote pale. Ni lazima viongozi wetu waheshimike. Waheshimike. Tunachohitaji sisi ni furaha. Kama mapito magumu Yanga imeshapita sana na tuliyavumilia. Kwa hiyo mistake yoyote katika klabu yetu ni wakati wa kuivumilia. Tuwavumilie viongozi, tunapoteleza wana nafasi kubwa ya kukaa ili kujenga pale ambapo tumeteleza. Tuwape muda viongozi wetu, tuwape muda wachezaji, tuwape kocha. Kocha pia tumpe muda. Wafanye yale ambao tunateleza ili tusianguke. Lakini ninachosikitika, wale wote waliokuwa wamepata nafasi ya kutukana viongozi, kumtukana kocha, kutukana wachezaji, kipindi ambacho tumefuzu makundi shirikisho, wamekosa nafasi hata ya kuwaomba radhi waliowatukana au kuwasifia. Unaona kabisa ni kitendo ambacho si cha kiungwana. Kwa unaweza kumtukana mtu leo, kesho akaenda kufanya vizuri zaidi ya. Lakini madhila ya kuwatukana wachezaji ni makubwa. Mchezaji tutamtukana leo, kesho kutwa anaamua kutukomoa. Tunakwenda sehemu tunapigwa 10 bila. Aibu hiyo inafutika? Haifutiki. Kwa sababu ulimtukana, ulishindwa kuwa na adabu naye. Anayekufanyia kazi basi muheshimu. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti wa mkoa, agizo hili naamini matawi yote tumepokea, lakini nikisema kwa niaba ya kanda Ilala, tumepokea mikono miwili, tutalitekeleza na kulisimamia. Kwa yule katibu wa tawi ambaye ameahidi kwamba eti Yanga ikimtoa, wakiwatoa wale wa Tunisia, yeye atajiuzulu. Mwenyekiti, jambo hili tulilipokea kama kanda Ilala na tayari liko kwenye kamati ya maadili ya kanda Ilala. Hivi punde tutakuletea ripoti ya jambo hilo, lakini kimsingi kujiuzulu kwake sijui kuna sababu zipi za kwenda kugailisha. Ni lazima tusimamie yale matakwa ambayo yeye aliahidi. Hata kama ana umuhimu wa kiasi gani kwenye tawi lake, hatuamini kama watu muhimu kama huyo ndani ya tawi lake kwamba wamekwisha, bado wapo. Ukiahidi lazima utekeleze.
Rais wa klabu ametuahidi furaha na tunaipata furaha. Sasa alichotuahidi yeye lazima na yeye kitekelezeke. Yanga oye!
Mimi naitwa Hamis Posi aka Figo, ni mjumbe tawi la Yanga Tabata shule. Nafikiri mambo mengi yameongelewa. Mimi ningetoa angalizo kwa vyombo vya habari, especially hao watu wa blogs. Uongozi wetu umekwisha piga marufuku mtu yoyote wa Yanga kuongelea mambo ya Yanga. Sasa sisi kama wana Yanga, nafikiri mmesikia kamati ya ulinzi inapewa majukumu. Mtu yoyote ama chombo chochote cha habari kitakaye mhoji mtu bila mpangilio maalum, litakalokuja kutokea uwanjani tusije tukalaumiana. Kamera zinaweza zikavunjwa tukaja kulaumiana, na tutavunja kamera. Nafikiri mimi nikisema mimi ndani nimekaa sana kule, nitatoka tu, ila tunataka Yanga ipate heshima yake. Vyombo vya habari nawaomba chini ya miguu yenu, msije mkapoteza vitu vyenu vya kamera kwa kuwahoji watu wapuuzi puuzi. Halafu ili swala la katibu kiongozi wa tawi unasema kama Yanga ikipata matokeo na jiuzuru. Mimi nafikiri mwenyekiti wangu mratibu hapa anakwepa kwepa. Ili jukumu sio la kanda, ili jukumu ni la kwao na uongozi wa kitaifa. Huyu mtu anatakiwa hata wanachama afutwe. Kwa kweli mimi nikimuona yupo kwenye wanachama wa Yanga, kwa kweli nitasononeka, sina la kufanya, lakini hii tabia ndio tutakuwa tunaiendeleza. Kuna mtu mwingine pia apewe onyo, Abasi wa Manzese. Yeye ni yupo Yanga siku nyingi, lakini alikuwa anatoa maneno ya ajabu yasiyoeleweka. Sasa haipendezi. Naomba viongozi wetu, waratibu wa mkoa, muwajibishe hao watu wawili, na Abasi aitwe apewe onyo. Nimemaliza.
Mimi naitwa Mustafa Muhammad, mwenyekiti wa tawi la Kurasini. Vigezo nishatimiza na 132. Nataka kusema sisi viongozi halali wa matawi, kanda zinatokana na matawi. Sasa kama sisi tuna uhalali, mtu anajigamba yeye katibu wa tawi kwamba tukifungwa wapi Tunisia anajiuzulu. Sasa mimi nasema tutoe tamko matawi hapa, yule mtu hatumtaki kwenye kikao chetu cha matawi, aishie wapi? Kwenye tawi lake. Naomba tamko hilo tutoe wote, hoja iungwe, meza ifanye kazi. Wangapi wanasema hatumtaki kwenye vikao? Wote. Kwa hiyo hii ni kauli mwenyekiti wa mkoa ya matawi, yule hatumtaki kwenye vikao vyetu vya nini? Vya matawi. Lingine, mwenyekiti wa mkoa, semina wa viongozi wa matawi wengi hawana semina, ni wapya. Jaribu kukaa nao semina, wajue maana ya uongozi, protocol. Chama cha Mapinduzi kuna neno wanaita protocol. Mjumbe wa nyumba kumi ana sehemu yake ya nafasi, mjumbe wa kamati ya siasa kata, tawi mpaka wilaya mpaka mkoa huko. Sasa kama mtu ajui hata katiba yake, ndio hii matatizo yote yanaijia. Mkae kwenye matawi yenu nyewe makatibu na wenye viti, msome katiba zenu. Hii sasa hivi tuna rais wa Yanga, sio nani? Mwenyekiti wa Yanga, rais wa nini? Wa Yanga. Tubadilike. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nawakilisha kwa kusema hoja imepita, lakini semina ziendelee, hawa viongozi wageni wasome na katiba zao. Asante sana.
Asante mwenyekiti wa mratibu wa mkoa, asante wajumbe wa meza kuu, asante wajumbe viongozi wa matawi. Kwanza nitake kupongeza uongozi kwa taarifa aliyoileta na maelekezo yanayohusu nidhamu. Lakini pia nishukuru kwa wale wote waliochangia, na mimi pia nachangia kwa sehemu niliyoiangalia, kwa kuwa Yanga ni sehemu, ni chombo chenye nidhamu, Naitwa Rashidi Juma Ahmedi, mwenyekiti wa tawi la Mburahati Barafu. Hii mwenyekiti iliyochangiwa na mjumbe aliyopita, kwa kuwa kikao hiki ndio kitoe maamuzi ya kwamba mjumbe yule katibu wa tawi hatumtaki. Ni kweli hatumtaki, lakini sio kikao hiki kenye maamuzi, kwa nidhamu ya kiheshima, kwa sababu huyu mtu ni wa tawi na anatoka kanda ya Ilala, na tayari mwenyekiti wa kanda Ilala ameshakiri kwamba anakwenda kulifanyia kazi na ataenda tekeleza majukumu ya kanda ya Ilala ikiwepo chini ya nidhamu iliyo kanda ya Ilala. Nadhani tuiachie kanda ya Ilala ikafanye kazi, lakini pia mwenyekiti wa tawi hili aliyotoka katibu huyu, nadhani wana kamati ya nidhamu kwa protocol ikaanzie huko, ili makao makuu na ofisi ya mkuu wa mkoa ya mratibu wa mkoa ije maelekezo ya kimaandishi kuonyesha amehudumiwa, na naomba siwe kikao hiki. Asante nawakilisha.
Kuteteana hapa, tusijaribu kuteteana hapa. Yule amesema kwenye press conference, umma mzima umefahamu, dunia yote imejua wazi kabisa. Hakusemea kwenye mkutano wa matawi yule, katuzalilisha. Na kama mtu ukisema kajiuzuru, tayari sio hayupo katika Yanga, hayupo ya kanda katika Yanga, yule katika Yanga hayumo, na si katibu tena wa tawi. Mimi nazungumza ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Ilala, hatutamwita tayari mwenyewe kazungumza kwenye press conference, kisha jitoa, na sisi tunaunga mkono, hayumo tena. Hatuna nafasi ya kuongea naye. Tunaongea naye nini? Kwa sababu Yanga hatuhitaji watu wene kama wale. Hivyo kwa mfano sisi Yanga Afrika wazee wetu walipiga goli 6 na Simba bila. Walisusa Yanga. Sasa wewe leo droni au umefungwa raundi ya kwanza kuna kitu unajizuru nini? Yanga inatoka kwenye moyo. Yanga ni timu ya mpira. Yanga itashinda kwa uwezo wake mkubwa, inaweza kufungwa kwa bahati mbaya. Na kama ikifungwa tuitao tupate tumefungwa. Lakini sio kufungwa iwe kigezo. Hakuna kitu hicho duniani. Hakuna. Huu ni mchezo wa mpira wa furaha. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba age taarifa yangu. Sisi nitamshauri mwenyekiti wangu wa kanda ya Ilala, hatumwiti, kesha jiondoa kwenye ukatibu wa Machinga Complex. Tutaagize Machinga Complex wafanye uchaguzi, wamweke katibu mwingine. Salamu alaykum.
Au maelezo aliyotoa mjumbe aliyopita hapa, hata mimi naunga mkono kwa asilimia kubwa. Na kubwa nilitaka nisimame kwenye hilo, kuipa nidhamu klabu. Haiwezekani mtu akawa na umuhimu zaidi, labda kwenye tawi lake wakamwona yeye ni muhimu zaidi, akatoka kwenye maiki, yani kwa kujiamini kabisa, tena anaongea hivi, mimi Yanga ikifanya hivi ikifanya hivi ikifanya hivi, ni mdhalili, anaidhalilisha jamii, anatudhalilisha sisi, kwa sababu kitendo cha kuongea kwenye media watu wanamtazama, watu wanayaona anayoyasema. Sisi ndio tunaambiwa angalieni viongozi wenu wamesema 1 2 3, huyo ni mdhaifu. Katika hiyo vita yeye hatuwezi. Katika vita kuna wale front line, kama umekwenda wewe umelidi watu, sisi tukirudi tuambia hatukuna wewe, kama huna upati. Kwa hiyo ile tusipate, tumepata anataka tuwe naye, tumekosa anasema Yanga mimi nikifanya hivi hatufai. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tujenge nidhamu kama mlivyosema kwa wanachama wetu. Sisi kama viongozi, haiwezekani mtu atoke huko, hizi media zipo nyingi sasa hivi, mtu akitoka tu kavaa jezi ya Yanga akifika anahojiwa, mimi Yanga naijua, mwenyekiti injinia sijui ana nini, kama yule mmoja wa gerezani, mimi roho iliniuma sana, kaongea huko anaongea kabisa, sisi miogo sisi, na anakula kweli miogo na vitu vingine vinatokea. Binadamu anaweza akasema vitu vingi, lakini sio kutoa ukali kiasi kile na kuanza kusema simuogopi injinia, simuogopi kwa lipi, kwa ubavu upi? Anaweza akajimudu kwenye lolote ile akiachiwa la asubuhi tu. Lakini ni udhalili na kutokuwajenga watu. Kila kitu kina nidhamu. Mimi nasema tujenge nidhamu kwenye klabu yetu, na hili ndio swala muhimu la kulisimamia sisi kama viongozi na watu wengine tuyasimamie haya na mengine ili kuwa mfano, kwa sababu tunasema hizi global zilivyo zipo na wengine ni wachochezi miongoni mwao wamezitengeneza kwa ajili ya uchochezi. Huwa zinakuja kipindi cha matokeo mabaya, lakini matokeo mazuri sasa hivi umuoni mtu. Na kuna wameshawaandaa watu wao kabisa pale uwanjani, likitokea anapelekewa maiki, ukionekana wewe wanaipisha maiki, yule anaanza kuongea Yanga mimi sio. Sasa mtu aliyokuwa Sumbawanga, aliyokuwa wapi, Anaamini yote ndio yale yale. Matokeo yake kiongozi akienda kule anaweza akatukanwa, kudhalilishwa na kupigwa mawe kwa mjinga mmoja tu, anaweza akafanya jambo lile. Asanteni.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.